Jimmy Jamal, mambo vipi bro?
Poa, inakuwaje mzee wangu?
Freshi?
Fresh kabisa.
Uko vizuri?
Unyama sana.
Kumekucha mapema sana leo mzee wangu.
Kama kawaida, unajua majukumu yanabidi yaendelee. Yaani hamna namna, hamna namna.
Sawa sawa. Hamna namna.
Yes kabisa.
Tuko Dodoma na leo ni day one kwenye ule usahili wa Parimatch bingwa msimu wa tatu. Kidogo kama jaji una nini cha kuzungumza, maandalizi yako yamekaaje na tutapata nini huko ndani leo?
Kama judge na majaji wengine, mi I think sisi tuko ready kupokea watu ambao watakuja kwa ajili ya shughuli hii siku ya leo. And I think watu watajitokeza kwa wingi. Kama unavyoona watu pia washaanza kujitokeza, sijui umeelewa?
Naona vijana tayari mwamko ni mkubwa.
Yes, mapema kabisa. Kwa hiyo I do believe mpaka shughuli inaisha tutapata watu ambao wataenda kuwakilisha Dodoma vizuri kabisa kwenye Parimatch Bingwa Season 3.
Okay. Umekaa Dodoma kwa muda mrefu sana. Unafahamu vijana wa Dodoma kwa muda kidogo. Unahisi vipaji gani hasa vipo Dodoma?
Dodoma kuna vipaji vingi, no lie. Kinachokwamisha sana ni platform. Sijui umeelewa. Dodoma hakuna platform kubwa ambazo nyingi ambazo zinaweza kusema zikatoa watu wengi. Lakini umeona watu ambao wengi wanapata nafasi ya kutoka Dodoma na kwenda Dar, basi wanaweza ku blow out. So kuanzia vipaji vya mziki, uchekeshaji, uigizaji, unajua mpira. Yaani vipaji viko ni vingi, vingi, vingi sana. Kwa hiyo tutegemee vitu vingi. Na mimi kwa sababu najua watu wa Dodoma hawezi kunisurprise sana, lakini najua kabisa majaji wenzangu lazima wawe surprised na vitu ambavyo watakutana navyo.
Msako Parimatch Bingwa Season 3, Jumba la Washindi.